Mnanielewa? Lakini pia tumesema utandawazi ni mwingiliano wa tamaduni. Nafikiri tulivyo hapa, siamini kama sote ni kabila moja. Kuna wamoja wametoka kule, wengine wametoka kule, yawezekana mpaka tukawa mataifa tofauti. Lakini kwa sababu sasa hivi dunia imekuwa kama kijiji, tumekuwa na mwingiliano wa tamaduni. Kuna baadhi ya tamaduni za nchi yangu au za kabila langu ambazo wewe kwako au kwenu ilikuwa ikionekana ni mwiko, iwezekani, lakini sasa hivi tunazichangia, na hivyo tukashindwa kutofautisha huyu ni wa kabila gani na huyu ni wa kabila gani. Unatukuta sote tuko kama watoto wa baba mmoja, utafikiri sote tulizaliwa na mtu mmoja, maana tabia zetu zimeanza kufanana, tamaduni zetu zimeanza kufanana kwa sababu pamekuwepo na mwingiliano wa tamaduni. Huo ni utandawazi. Kuna mwingiliano wa biashara. Biashara vya China sasa hivi vipo Tanzania, vya Tanzania vipo Zambia, vya Tanzania vipo China, vya China vipo Marekani. Na unakuta kule wanasema soko la Waafrika, soko la Wachina, soko la Waivi. Huo ni mwingiliano wa biashara, na huo mwingiliano wa biashara ni sehemu ya utandawazi. Tuko pamoja? Lakini pia tumesema huo utamaduni na maarifa ya kimataifa. Miaka ya nyuma, kwa wale ambao walifika Nyarugusu 96 mpaka kufika mwaka 2000, siamini kama kuna mtu ambaye aliwahi kuona video zinarekodiwa Nyarugusu na kufanyiwa uhariri Nyarugusu na zikatoka kuwa picha Nyarugusu. Vilikuwepo? Vilikuwepo? Lakini tumepata maarifa kutoka kwenye mataifa mengine, tumepata maarifa kutoka kwenye nchi zingine, na hiyo ni sehemu ya utandawazi. Kwa hiyo tukisema utandawazi kiujumla ni mwingiliano au ni hali ya kufanya dunia kuwa kama kijiji kimoja. Leo nikitaka, hata sasa hivi nikitaka nimpigie kaka yangu simu ambaye yuko DRC, yuko Marekani, yuko wapi, nitampigia na ninaweza nikamwonyesha hata video tuko hapa kwenye mkutano, na wakafurahi, utafikiri tulikuwa pamoja. Dunia imekuwa kama kijiji, na huo ndio utandawazi. Tumeelewa ainisho ya utandawazi? Tumeelewa? Asante sana. Sasa tuende kwenye pointi zetu mbili. Tumesema fundisho la utandawazi kwa muktadha wa kiroho kwa vijana wetu. Sababu tumesema hakuna kitu jipya ambacho tunakiishi leo, vyote vilikuwa zamani, lakini wao jina utandawazi alikuwepo. Yawezekana kulingana na teknolojia ilikuwa haijakaa vizuri, sayansi ilikuwa haijakaa vizuri, lakini kwa sababu sisi tumepata hiyo fursa, ndio maana tunaishi leo kama kijiji kimoja, lakini vyote vilikuwepo. Na sasa Biblia imetushauri, ina vifungo mbalimbali ambavyo vimetushauri tuweze kuvishikilia na kuviishi ili huu utandawazi usiweze kutupeleka pabaya. Badala ya kutusaidia, unaweza ukatuharibu utandawazi. Lakini Biblia imetusaidia, inatamani kutusaidia na kutuambia kwamba utandawazi usitupoteze, lakini utandawazi iwe sehemu ya sisi kupeleka habari njema, sisi kutangaza Injili, sisi kutafuta kondoo wa mwisho. Na ndio maana tukienda hata kwenye mitandao tunakuta kuna makonseti ambazo zimepigwa Marekani, zimepigwa Ufaransa, zimepigwa Dar es Salaam, zimepigwa Afrika Kusini. Tunaziplay, tunaziona, tunaziishi, zinatufurahisha, zinatuburudisha. Hapo tayari imetusaidia nini? Utandawazi. Kwa hiyo tujifunze sasa utandawazi kwa muktadha wa kiroho. Tusome Warumi 12:2. Mmoja ambaye ana Biblia karibu au anatusomea. Warumi 12 mstari wa pili.
Na hilo limetokana na nyinyi ambao ni makuhani, kwa sababu ni nyinyi ambao mna dhamana ya kuweza kuwafundisha, lakini hamtaki. Na kutokana na hilo mimi nitawakataa. Mimi nyinyi hamtakuwa tena watu wangu. Na hili nabii Hosea akalileta kwa taifa kuwaambia, ili angalau aweze kuwaonya, ili angalau aweze kuwasaidia, ili angalau kila mmoja aweze kuchukua na kufanya mtihani wa dhamira, kwa sababu wao ni watu ambao waliishi kwa agano. Hilo lilikuwa kwa Waisraeli, lakini kwetu linatusaidia nini? Sisi ni Waisraeli kiroho, japo sisi sio Waisraeli kimwili, lakini sisi ni Waisraeli kiroho. Maana maandiko yanashuhudia wote waliomwamini aliwafanya kuwa Waisraeli wa kiroho. Ina maana sisi kupitia kuamini Kristo nasi pia tumejumuishwa miongoni mwa Waisraeli wa kiroho. Na sasa Mungu anatamani kutuambia leo, yawezekana ndani yetu tumekosewa maarifa, tumekosewa elimu, na ndiyo maana sisi tunafanya yale mambo ambayo ni machukizo mbele za Mungu. Tunafanya mambo ambayo Mungu hapendezwi nayo. Na sasa leo tumekuja kuonywa. Kama tulikuwa hatujajua, kama tulikuwa hatutambui, kama tulikuwa hatukumbuki, basi Mungu anatuambia tuweze kusimama, tutake sana mafundisho. Maana ni kupitia mafundisho mna maarifa ya kutujenga, na hayo maarifa yanatufanya sisi tutambue yaliyo mema na mabaya, na tukitambua mema na mabaya tuachane na mabaya, tufanye yaliyo mema, kwa sababu hayo ndiyo yanampendeza Mungu. Hayo machache atusaidie kutafakari yale ambayo tumeandaliwa siku ya leo kwa ajili ya semina fupi pamoja na vijana. Mungu atubariki. Amen. Darasa letu la leo, kama tulivyosema jana, tutasoma, tutakumbushana au tutajadiliana kuhusiana na jambo ambalo limesemwa utandawazi. Mwalimu, naomba kuwe mic ambaye itakuwa inazunguka huko, yule ambaye anajibu, maana nitakuwa nauliza. Yule ambaye anajibu nampa anajibu. Sawa? Hivi tukisema jambo utandawazi tunaelewa nini hasa sisi vijana? Maana mimi nakumbuka kwa sisi wazee wakati tumezaliwa, hilo neno utandawazi tulikuwa hatujawahi kulisikia. Tumeanza kulisikia kwenye hii miaka ya 2000 na kitu ndio tumeanza kusikia utandawazi. Kwa hiyo ni neno ambalo limekuja na rika yenu. Kwa hiyo ninaamini ndani yenu au miongoni mwenu mna watu ambao wanajua sana kuhusiana na hilo neno utandawazi. Kwa hiyo niombe mmoja ambaye anajua neno utandawazi atusaidie. Tunaelewa nini tukisema neno utandawazi? Sio ibada. Hii sio ibada. Hii ni mafundisho.
Fuate kanuni za dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Asante. Huo ni waraka wa Paulo ambao ameandika kwa Warumi. Warumi au tuseme Rumi ilikuwa ni nchi kama ilivyo Tanzania au Burundi au Kongo. Na watu wa Rumi ndio waliitwa Warumi. Na kule Rumi palikuwepo na kanisa. Na hilo kanisa lilikuwa la Wakristo. Sasa hali ya watu wa Rumi, maana Rumi waliishi maisha ya hali ya juu, maana wao walikuwa ni dola na mpaka sasa hivi Rumi ni dola. Sasa maisha yao wao wakayachukulia yaendane na mazingira yao, huku wakasahau wao ni wanani, wakasahau kwamba wao wamefanywa kuwa wana wa Mungu, wakasahau kwamba wao ni Wakristo, wao ni taifa ambalo Kristo amelinunua kwa damu yake. Wakapelekwa na hali ya dunia, ya nchi yao, wakapelekwa na hali ya mazingira, wakajisahau. Na ndio maana Paulo akawaandikia, ninyi msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu.
Sasa kwetu inatusaidia nini? Huu utandawazi unaleta vitu vingi. Hapa kambini kuna mfumo au kuna kitu ambacho au kuna jambo ambalo au tuseme ni pepo ambayo ilikuwa hapa kambini na mpaka sasa hivi bado ipo. Unakuta wadada wanajirikodi wanarusha kwenye mitandao, wakaka wanajirikodi wanarusha kwenye mitandao, wanashtukia teknolojia ya kisasa, wanashtukia simu za smartphone, wanashtukia teknolojia au sayansi ambayo wanatumia kwa sasa tofauti na zamani, na hivi inafanya watu kuacha maadili ya kimungu. Sasa Paulo aliandikia Warumi kwa kipindi kile, nasi leo imekuja kwetu tuisomewe sisi kama vijana. Tunatakiwa tuweze kuchuja baadhi ya mambo, tuchuje baadhi ya taarifa, tuchuje baadhi ya vitu ambavyo tunatakiwa tuweze kuvirusha, tuweze kuvifanya au tuweze kuvieleza kwa watu wengine, kwa sababu sisi japo tunaishi katika dunia, ila akili zetu, fikra zetu, mawazo yetu yasifikirie yaliyo ya dunia, lakini tufikirie yaliyo ya Mungu, tufikirie yanayompa Mungu utukufu. Kuna lugha ambayo inasema tunaenda na fashion, tunaenda na wakati, tunaenda na wakati, tunampa Mungu utukufu, kesho tutakuwa wazee. Sasa ndo zile zote klipo nakuletea. Mimi nakumbuka 2015 kuna mdada yetu anaitwa Wema Sepetu. Huyu Wema Sepetu miaka 2008 huko alienda Ghana akacheza picha za aibu. Anacheza kama msanii na ilikuwa kazi yake. Lakini sasa kufika 2015 anataka agombee ubunge. Watu wa jimbo lake walisema hapa wewe haiwezekani. Zile picha zote ambazo alicheza zikaanza tena kurusha mtandaoni. Kumbe tunafikiri tunafanya kitu kinaisha leo, kumbe kinaishi milele huko mitandaoni. Kwa hiyo unapotaka kufanya kitu kupitia mitandao ya kijamii, hebu jiulize mara kumi kumi, hata baada ya miaka 20 ninaweza nikawe ridhaa kuona hizi picha zangu? Naweza nikawe ridhaa kusoma hizi taarifa zangu? Naweza nikawe tayari kuona hivi vitu vyangu? Lazima huwa najiuliza hivyo, maana tunavyofanya leo haviishi leo, vinaendelea huko. Hebu niambie, 2008 ndo amecheza picha, sasa 2015 amefikiri watu wamesahau, tena zimerudishwa mitandaoni, zikamharibia sifa na kuendelea kwenye yale ambayo alikuwa anataka ayafanye ndani ya maisha yake ya kisiasa. Kwa hiyo dada zangu na kaka zangu, sisi vijana wa Yesu ambao tuko hapa, lazima tufanye kampeni ya kimungu. Mitandao ya kijamii isitutoe sisi kututenga na mapenzi ya Mungu. Ndio maana maandiko yanashuhudia, ni kipi kitatutenga na mapenzi ya Mungu? Ni njaa, shibe, uchi, umaskini. Ina maana hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikatufanya sisi tujitenge na mapenzi ya Mungu. Lazima sisi tusimame kama vijana wa Yesu kutetea na kuhubiri habari njema na kuwaleta wengine kama ilivyo agizo ya Yesu, enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa wengine kuwa wanafunzi wangu. Tuone jinsi ya kutumia mitandao ya kijamii kwa usahihi. Tumia muda maalumu na usizidishe. Tumesema kuna watu wanakaa masaa matatu manne, yuko kwenye mtandao wa kijamii anachat katika nchi yao, wakawa wametenda machukizo mbele za Mungu. Na sasa Mungu kupitia unabii wake Hosea akamwambia, akamuonyesha jinsi gani yeye Mungu anavyochukizwa na taifa, kwa sababu wamemwacha yeye Mungu, wameanza kuabudu miungu mingine. Na hiyo Mungu akasema yawezekana kupitia kuanzia manabii na makuhani, kwa sababu wao wamelikataa neno langu, wamenikataa mimi.
Ayo ni muzungu.